Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tunakia tena ndugu yangu ya kusema usipoteze ulichopewa na Mungu. Usipoteze ulichopewa na Mungu kwa ajili ya dunia hii ndugu yangu. Chunga sana ulicho nacho, chunga sana ulicho nacho. Kwa sababu ndugu yangu, unapopoteza kipindi tunachokwenda ndugu yangu ni kia matatizo. Na shetani amekaza buti. Shetani amekaza kwa sababu watu wa Mungu warudie nyuma, waone difficult, waone nguvu, waseme hapana, mbona mambo yanakuya nguvu, mbona bibi nakuya hivi, kwa sababu amurudilie ye shetani. Ndugu yangu, simama katika imani yako. Simama katika imani yako. Hata mambo kukuie nguvu ndani ya nyumba yako, hata mapato kukuie nguvu, hata chakula ndugu yangu, usimwache Mungu juu ya chakula, usimwache Mungu juu ya matatizo yoyote ndugu yangu. Usipoteze ulichopewa na Mungu ndugu, kwa sababu ya mambo ya dunia. Dunia tunapita, haina maskani yetu dunia ndugu yangu. Tazama gisi dunia inavyokwenda, tazama gisi dunia inakuwa mwendo kasi. Angalia mabuilding iliyojengwa miaka na miaka, leo inakuwa inaanguka kama maji tu. Maporomoko inakuwa ya mingi, manyumba inakuwa yanabomolewa na mvua. Vitu gani? Angalia gisi dunia inakuwa naenda ndugu yangu. Usiache Mungu kwa sababu ya matatizo, usiache Mungu kwa sababu ya kukataliwa, usiache Mungu kwa sababu ya chochote ndugu yangu. Na wewe uliopewa karama na Mungu uichunge, uichunge ndugu yangu. Hapana kusema make Mungu pale alinipa hakukuona wewe. Kuko wengine wanajivimbisha sana. Wanasema manake pale Mungu pale alipashia mie, mbona wengine walikuwako? Mbona pale Mungu alikupatia wewe, alijua na kupashia wewe kwa sababu uende uiokoe ile nafsi yenye uko naisema kwa nini hakukupaishia wewe. Pale Mungu alikupaishia wewe, anajua gisa alikupaishia kwa sababu uende uokoe na utafute na wengine. Kumbe ndugu yangu, chunga sana, hapana kujivimbisha sana. Na kama umeshaanguka, murudilie Mungu. Mungu kila saa yote na kila muda yuko katika kiti cha rehema ndugu yangu. Mungu yuko katika kiti cha rehema, anatafuta ule atakayeshuka juu chini yake, ule atakayeshuka chini ya miguu yake, anampokea, anamrudilia. Kuko watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu ndugu yangu, lakini leo hawatembei tena na Mungu, hapana. Wanakuwa wanatembea kivyake tu, kila mtu kivyake, kila mtu kivyake tu, kila mtu anaenda kivyake. Wanakuwa wanatumikia paka matumbo yabo tu, wanatumikia paka matumbo. Kumbe ndugu yangu, chunga sana kile ulipewa. Hata wafalme wa zamani, hata watumishi wa zamani ndugu yangu, walikuwa wanasombwa. Wanasoma, wanampatia mtu mwingine. Unapopanda, unapojipandisha, na Mungu anasema hapana, hii sio level yangu. Level yangu ya kujishusha, kwa sababu Yesu Kristo alijishusha mpaka vile akafika kwenda kuchinjwa kama kondoo na kwenda kuchinjiwa. Angejishusha, angefikisha ile lengo yenyewe ilikuwa inatarajiwa. Angejishusha, angejinyenyekeza, angekukomboa wewe, kwa sababu alijishusha, kwa sababu alijinyenyekeza, na mpaka vile wewe ukafika ukakombolewa. Kumbe kama ulikombolewa ndugu yangu, usisikie aibu, usisikie haya, usikie chochote. Wende ndugu yangu, peleke injili ya Bwana. Usisikie boga ya kusema hapana, oh niko mumanchi ya watu, oh niko hivi. Peleka injili ndugu yangu. Tazama wewe kujua ukweli. Tazama dunia gisi inaharibika, watu wanakuwa bize. Kipindi cha Sodoma na Gomora inakaribia. Mungu akuvumilia Sodoma na Gomora, akuivumilia ndugu yangu. Mungu akuvumilia. Na kile kilitokea katika Sodoma na Gomora kinatufikia na si. Angalia gisi mashoga wanakuwa wanatangaziwa, mashoga wakuwe huru, watangaziwe mwanaume na mwanaume. Hata wanyama wafanyi hivyo, hata watu wenye kuwa wasiokuwa na akili wafanyi hivyo, lakini wenye kuwa na akili wanatangaza washoga, mashoga hao wafanyike hivi, hao mwanamke na mwanamke waoane, mwanaume na mwanaume. Abikala kiko ndugu yangu, abikala kiko ni huruma sana. Angalia dunia gisi inavyokwenda ndugu yangu, mtafute Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu kwa bidii. Hata ukiangalia mkitabu kia Danieli, Hata mkitabu kia Danieli 4:32 mpaka 33, utaangalia kisi Nebukadneza alisombwa kwa sababu ya kujivimbisha, kwa sababu ya kujitamanisha yeye njoo yeye, hakuna mwingine. Kama unapewa ndugu yangu, unapewa karama na Mungu, uichunge mzuri kwa unyenyekevu. Uichunge mzuri ndugu yangu, kwa sababu haina wewe peke mwenyewe kwa duniani, hapana. Mungu atakusomba, anampatia mwingine. Mungu atakushusha, anamuinua mwingine, kwa sababu ulipenda kujinua we mwenyewe, ulipenda kutafuta utukufu kwa watu, ulipenda watu wakusifu, ulipenda watu wakuone, ulipenda watu ndio wakutukuze, usitukuziwe na Mungu. Kumbe ndugu yangu, mtafute Mungu kwa bidii. Tazama dunia tunavyokwenda ndugu yangu. Na ukiangalia ile Danieli 5, Danieli 5 kama ni 24 mpaka 30 vile utasoma Belteshazzar naye kisa alipigwa, alisombwa na yeye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokujishusha. Ndugu yangu, ujishushe. Ni kipindi cha kumtafuta Mungu, sio kipindi cha kugaragara katika dunia hii, cha kuwa busy na mambo ya dunia, cha kuwa busy kutafuta mambo ya dunia. Ndugu yangu, usimtafute Mungu. Dunia inakuwa kumwisho ndugu yangu, dunia inamalizika, dunia inakuwa busy ndugu yangu, haitamaniki tena kuishi katika dunia hii ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, ujiazari, ujiazari. Mungu yuko pale kwa ajili yako. Mungu yuko pale kwa ajili yako ndugu yangu. Aondoki kwenye kiti cha rehema, hapana. Mungu aondoki kwenye kiti cha rehema. Yuko kwenye kiti cha rehema kila siku. Anachunga ule atakayejishusha, ule atakayejinyenyekeza. Kama umeshaanguka kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya majivuno, kwa ajili ya chochote, mrudilie Mungu. Mungu atakusamehe, Mungu atakuona, Mungu atakurudilia tena. Watu wa mingi, watumishi wa mingi, wachungaji, manabii, wanakutumikia mpaka matumbo yao. Tuma mbele makuta njoo nikutabirie, tuma mbele makuta njoo nikuoneshe kenye uko nakyo, tuma kwanza hivi na hivi. Wanatumikia mpaka matumbo yao, na Mungu ashawaacha wajijui tena. Wachungaji wale wanashindwa kuchunga kondoo, wanatafuta mpaka matumbo yao, wanafanya mpaka kila kitu yenye wanapenda, wanakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, mtafute Mungu kwa bidii. Tazama dunia jinsi inavyokwenda ndugu yangu, angalia dunia inaogopesha, dunia inaogopesha ndugu yangu, dunia inaogopesha. Mtafute Mungu kwa bidii. Hapana angalia tumbo yako, hapana. Utashiba leo, apre minute kidogo inakwambia nipeleke kwese, tumbo inakwambia nipeleke kwese. Utavala leo, ukikufa hautajua uko na mango ndugu yangu. Kumbe mtafute Mungu. Mwenye kuwa na akili timamu ataangalia jinsi dunia iko mkwenda. Mwenye kuwa na akili timamu atakuwa busy kumtafuta Mungu. Ni kipindi kumtafuta Mungu ndugu yangu, sio kipindi kuwa distract katika dunia, sio kipindi ya kuwa distract katika dunia hii ndugu yangu. Ni huzuni sana, ni huzuni sana ndugu yangu.